Hey guys, mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Na siku ya leo tunataka kuangalia video kuhusu castor oil. Nyie wote mnajua kwamba mimi napenda castor oil. Castor oil nimekuwa nikiitumia kwa muda mrefu sana kwenye nywele zangu. Ni castor oil ambayo imesababisha nywele zangu kuweza kuota vizuri. Kwanza nywele za mbele, kulikuwa wakati ambapo sikuwa na hizo nywele zilikuwa zimekatika. Castor oil baada ya kupaka kwa muda wa mwendelezo zikaanza kuota vizuri, alafu nywele zangu zikajaa. Yaani nilifika mahali nikaanza kuipaka kwenye ngozi ya kichwani kwa sababu nywele zangu zilikuwa zinaota sana. Yaani mpaka nywele yangu inakuwa nyingi, inakuwa nzito. Sasa nikasema nimefika mwisho. Lakini nilikuwa naitumia sasa hapo sikuwa napaka kwenye ngozi ya kichwani bali nilikuwa napaka tu kwenye nywele. Kwa sababu gani? Castor oil inasaidia nywele kuota. Yaani hapo pale hakuna pingamizi. Castor oil inasaidia nywele zako kuota. Kama nywele zako zinakatika, una nywele za mbele, nywele yako nyepesi, ukipaka kwa muda kwa mwendelezo, nywele yako itaota tena, nywele yako itakuwa nyingi. Sasa leo kuna hizi video ambazo zina trend TikTok ambapo watu wanasema kwamba castor oil pia ukipaka kwenye cyst, wale ambao wana fibroids, wale ambao wana uvimbe mahali popote, ukipaka castor oil pale na una masaji kwa muda, castor oil ina uwezo wa kuweza kuyeyusha ule uvimbe ukaweze kuondoka kabisa. Na pia tuseme wale ambao wana matatizo ya pale ukeni huku chini, sio ukeni kwenyewe, lakini na pia inasemekana kuwa inamaliza watu ambao wana matatizo kama ya tumbo, kusema kwamba limejaa, yani bloating, labda una mafuta mengi hapa tumboni. Wanasema kwamba ukipaka, naona kwamba watu wakipaka wanapata matokeo, yani wanasema kwamba wamepaka baada ya wiki moja, mwezi, mtu alikuwa na tumbo kubwa, mtu bonge, lakini anapaka baada ya hapo anapata matokeo, yani anakuwa yale mafuta yamepungua, anakuwa na flat tummy. Na pia wengine wanasema wanapaka kwenye tuseme chunusi ambazo unakuwa na chunusi hapa au unakuwa na kitu kokote usoni, ukipaka kwa muda pia inaondoa. Kwa hivyo nimeanza kupaka kwenye sehemu fulani hapa, kuna kitu hapa. Sasa ninapaka, nataka kujua ninyi mnafahamu kwamba mimi nikiona kitu lazima nijaribu, ndo nije hapa niwaambie kwamba nimejaribu iko hivi na hivi. Sasa kutokana na hivyo, kwa sababu mimi niko na potiani hapa tumboni mimi na mafuta mengi hapa. Sasa ninachokifanya, kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi ambayo yanaweza nipa flat tummy, nimeacha, ninapaka hiyo castor oil kwa muda, ninataka kujua kama itakuwa ni ukweli au hapana. Kwa hivyo mimi nimeanza hii challenge, sijakwambia kwamba uanze kufanya kwa sababu mimi mwenyewe sijui kama ni ukweli. Nimeangalia video kwenye TikTok watu wanafanya hivyo kwamba ni ukweli. Sasa pia mimi ningependa kuthibitisha ili nijue kama kwa uhakika ni ukweli. Ukipaka castor oil kama una kitambi kitaisha. Ukipaka castor oil kama una uvimbe utaisha. Kwa hivyo ningependa kufanya hivi labda kwa wiki kama 2 au 3, alafu nitakuja hapa na video ya kuwapa matokeo. Sijui kama wewe umesikia haya au umewahi tumia castor oil kwenye uvimbe tumboni kwako, kama tuseme una tatizo lolote, tuseme ama tumbo lako kubwa kitambi, ukapaka alafu kitambi kikaisha hivyo. Wengine wanasema kwamba ambao wanakuwa na hedhi ambazo zinakuwa na maumivu sana, wanapaka na inaisha. Wengine wanasema kwamba walienda hospitali wakaambiwa wana cyst, wanapaka ile sehemu wanasema ina cyst, cyst ikaisha, alafu hata hawakufanyiwa upasuaji. Wengine wanasema kwamba wana fibroids, walikuwa wanaambiwa na fibroids, walipaka hiyo sehemu ya huku chini tumboni alafu zikaisha. Sasa vile inapofanya ni kwamba mtu anapaka tumboni, juu ya tumbo, si kunywa, bali unapaka juu ya tumbo alafu unaimasaji vizuri.
If a was sure, this is where I'm coming from. You can see the belly is more bloated, more puffy side. This was week 1 or 2.
Yaani Yani inaingia hadi ndani.
I've been on it for 4 weeks now, so this is week 1 or 2. But yeah, I would just put 3 drops in there.
Alafu namna nyingine pia wanapaka hapa ndani ya kitovu hapa, na wana ni kama wana masaji kidogo hivi, alafu inaingia ndani.
That looks like a little bit more than 3, but it's not my first time. If it's your first time, start slow, 2 to 3 drops.
Sasa kuna watu wengine wanasema kuna madhara yake, wengine wakipaka hivyo wanasema kwamba wanaendesha, wengine wanahisi ni kama yani tumbo linauma hivi, wengine wanahisi wachovu.
Massage oil in your belly button or on your lower abdomen. And I'm going to insert the most recent video I did that she's referring to right here. Like, look at that snatch, it's giving, yes. Anyways, I just do this.
Sasa mimi binafsi nimejaribu siku ya kwanza, na baada ya kufanya hivyo kama muda si mchache nikaanza kuhisi kama nina homa, nina mafua.
No cap, no lies. If you want to learn more about how to use castor oil, follow me, like and follow for more, guys. Thank you.
Nimehisi hivyo hadi leo pia nahisi hivyo hivyo, na nimeambiwa kwamba hiyo ni mojawapo ya madhara yake, lakini ikifanya hivyo inaonyesha kwamba ndo inafanya kazi. Kwa hivyo nimefurahi sana kwamba ni baada ya wiki chache mbili, nitakuja hapo baada ya wiki 2 na matokeo ili nikaweze kuwaeleza kama ni ukweli, kwa sababu naona kwenye hizi video ambazo naonesha hapa kwamba watu wanajaribu, wamekuwa na kitumbo kikubwa, wamepaka castor oil, castor oil imepunguza. Mimi mwenyewe sikuwa najua, nilikuwa najua tu kwamba castor oil ni kwa ajili ya nywele. Mimi nitaonesha hapa, hii ndo castor oil naitumia. Yaani watu wanasema kwamba kuna castor oil ambayo inapatikana kwenye chupa za glasi ndo nzuri, lakini mimi natumia hii kwa sababu hii castor oil ambayo naitumia hii brandi ndo nimekuwa nikiitumia kwa muda mrefu. Kwa hivyo nina matarajio makubwa. Nina matarajio makubwa, nategemea kwamba nitapata nini? Nitapata matokeo. Kwa hivyo ningependa uniambie kama wewe umejaribu castor oil kando na nywele. Najua kwamba nywele nao inaotesha, inasababisha nywele zako zinakuwa nyingi. Sasa je, wewe umejua haya? Umewahi tumia hii castor oil kwa namna nyingine kama sio nywele? Naomba ukaweze kuandika pale chini kwenye comment section. Na tafadhali kama unasoma hii video na haujasubscribe kwenye channel yangu, nakuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia ukaweze kulike hii video, na pia ukaweze kushare na wengine. Na kwa sababu mimi nitakuja hapa na matokeo ili nikwambie chenye nimekiona. Kama hauja subscribe, YouTube hawatakujulisha. Wanajulisha wale ambao watakuwa wamesubscribe, alafu utakuja utapata video mpya. Kwa sababu hapa tunapakia video mpya kila wiki. Na hiyo ndio njia ya pekee ambayo unaweza kunisupport. Kwa hivyo asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho, na I'll see you in my next one. Kwa heri.